Chache umemalizika hapa na tumetoka kushuhudia mchezo mzuri wa basket huku kikosi cha Pazi kifanikiwa kuondoka na ushindi kwa pointi 63 dhidi ya 50 ambazo wamezipata JKT. Miongoni mwa mtu ambaye ameshuhudia mchezo huu ni Brother Justin, ambaye unaweza kusema katika kikapu yeye hauwezi kumtoa. Maeneo kama haya basi ni maeneo yake ya nyumbani, lakini pia ameutazama huu mchezo. Nataka kujua ameutazama ni mchezo wa namna gani, lakini pia amependezwa na nini hasa katika mchezo. Brother Justin, baada siku
Kwanza tuiweke vizuri hii. Mimi ni afisa habari na mhamasishaji wa BD, yani Basketball Dar es Salaam.
Afisa habari.
Hiki chama cha Dar es Salaam cha mpira wa kikapu.
Yeah.
Ni jukumu langu, huwa kila mwaka tunakuwa na makubaliano, tunafanya kazi kwa sababu hiki chama huwa kuna uchaguzi, lakini baadaye baada ya uchaguzi uongozi huwa unatafuta idara zake zinazipa majukumu.
Ndio. Ndio.
Kwa kila msimu nikikaa chini nao napata hiyo nafasi ya kuwa afisa habari. Kila mwaka wanarekebisha vitu.
Afisa habari.
Yes. Kwa tuanzie hapo kwanza.
Yeah, tuanzie hapo kwa afisa habari.
Yes.
Tumeshuhudia mchezo ambao umemalizika hivi punde kati ya JKT dhidi ya Pazi na Pazi kuondoka na ushindi. Pengine unaweza kutuambia ni mchezo wa namna gani, lakini pia namna ambavyo hizi timu mbili shindani. Ukisema JKT huyu ni bingwa mtetezi. Tuanzie hapa Brother Justin, umeonaje huu mchezo?
Kwanza tukubali tuna msimu bora zaidi. Tangu nianze kuhudumu sasa, wacha maisha ya kuyaishi, kuzaliwa kwenye basket, kukulia kwenye basket, kuzeekea kwenye basket, lakini tuishi sasa kwenye misimu hii.
Ndio.
Nimeanza kuhudumu kama mtumishi wa chama msimu wa 2022 bingwa alikuwa Pazi.
Ndio.
23 bingwa alikuwa Dar City, alivunja record, alipanda daraja akaenda kuwa bingwa straight. Lakini 24 bingwa JKT kama ulivyosema, ambaye sasa ni bingwa mtetezi.
Ndio.
Tukubaliane, huu ndio msimu ambao una ubora na utofauti zaidi katika misimu yote, hasa katika ushindani. Sio tu kusubiri mpaka playoffs, ni kwamba ushindani umeanza kuanzia mchezo wa game 1, yani siku ya kwanza. Bingwa mtetezi alipoteza dhidi ya Outsiders ambao ilikuwa wao ni finalist wa msimu wa 2024. Ile siku tulishuhudia mabadiliko makubwa kwamba sio names tu, sio majina, sio nyota tu, watu wachezaji tumekuwa na kizazi kikubwa kingi. Zamani ilikuwa tunapata maingizo machache, yani labda kila msimu wanaingia labda wachezaji wapya 17, 15, lakini this time around wachezaji wameingia zaidi ya 40, 50 wapya na wana uwiano wa viwango na wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye ligi. Hapa naeleweka, kwenye shooting, kwenye ball control, ball handle, jinsi ya utulivu wa game, rebound, pick na mambo mengine yote ya msingi kwenye kikapu.
Nakuelewa.
Kwa huo ushindani, kwanza sifa ziende kwa wakufunzi, maana yake imefanyika, tumekuza vipaji vingi. Kwa hiyo sifa ianze kwa wakufunzi maeneo yote. Lakini sifa ya pili, kitu ambacho umesema utofauti ni upi au nini nimekiona, ni kuongezeka kwa ushindani, na ushindani umesababishwa na sponsors ambao tulionao msimu wa 2025. Tumepata wadhamini ambao wameenda kufanya mchezo, kila mchezo uwe fainali, kila mchezo uwe fainali. Kwa ukishinda umeshinda kweli kweli, sio tena wale wanajua hawa hawajui. Uwiano wa ushindani ni mkubwa, na sisi kama BD, sisi kama wadau wa mchezo huu tunajivunia katika hilo. So ushindani ni mkubwa na Pazi wamestahili kushinda. JKT wamecheza vizuri, lakini kuna baadhi ya vitu nadhani pia upungufu wa kukosekana nyota wao Jimmy Brown eneo la chini ndio eneo ambalo wameweza kushambuliwa zaidi katika mechi ya leo. Yes.
Lakini ukitazama namna ambavyo Pazi walikuwa wanacheza, unaweza kuzungumza machache katika kikosi cha Pazi ambacho kimeonyesha utofauti ukilinganisha na mchezo wa mwanzoni na huu michezo ya hivi karibuni ambavyo wanaweza kubadilika kuanzia mchezo mmoja hadi wa sasa hivi wanabadilika kimbinu.
Kwanza kocha Evaristi, one of the best coaches tulionao kwenye nchi kwenye mwendelezo wa miaka zaidi ya 20 sasa. Hiyo ni sifa kubwa, lakini usajili waliofanya Pazi ni watija, wamesajili watu sahihi kwenye maeneo sahihi mengi. Yaani wana point guard ambaye mfano kama Tekenya, one of the best point guard kwenye ligi yetu, watano bora yuko pale.
Ndio.
You do understand that?
Nakuelewa.
Lakini wamechukua ma power forward makini wenye uwezo, wanao shooting guards ambao ni makini wenye uwezo, lakini wana mtu chini, jamaa ana vidredi hivi, ana ubora wa hali ya juu, anachukua rebound, anafanya box out, anapiga blocks, anafunga, anafanya second shots, anachukua rebound offensive na defensive. So hiyo usajili waliofanya, uwezo wa kocha Evaristi ni sifa iliyowafanya Pazi waoneshe kwao ni timu. Unajua kwenye basketball Let's say kama Simba na Yanga ni Pazi na Vijana. And now this season tumeona kweli hizo klabu mbili zimekuja kiukubwa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakifurahia zaidi. Yeah.
Katika michuano hii ya hivi karibuni tumeshuhudia kuna wachezaji wa kigeni, yani tukizungumza kwamba ni wachezaji wa kigeni wamekuja katika michuano hii na wanaonyesha utofauti.
Very true.
Nataka kujua kutoka kwako kama afisa habari, unaona kile ambacho wanakuja wachezaji wa kigeni katika michuano hii wanaonyesha moja kwa moja wachezaji wetu wa Tanzania wanapaswa kujifunza kitu kutoka kwao?
Yeah, exposure, unapata exposure na kwa sababu waliokuja kweli wana deliver. Yani tunakiona kweli huyu ni mgeni, huyu kweli professional. Sio analetwa mtu alafu wale wa nyumbani wana uwezo kuliko wao. Kwa kwanza mimi kwangu ni tija, kwa sababu mimi naamini kwenye uwekezaji. Na uwekezaji ndio unasababisha hizi ligi iwe ngumu. Kuna fedha. Mchezaji mechi ikiisha 88,750 inaingia kwenye akaunti yake moja kwa moja. Nadhani unaona huo ukubwa wa michuano. Kwa ukifanya investment, ukaleta wachezaji bora, coach, benchi la ufundi likawa bora, ndio manufaa yake unayoyapata kwenye ligi ya BDL 2025. Yes.
Una kipi cha kuambia wale bado wanajiuliza kuja kushuhudia michuano hii ya BDL katika eneo hili la Upanga?
Wanajinyima utamu kwa sababu ligi yetu ya msimu huu ni na mzunguko mmoja tu. Timu 16 kwa mechi 15. Zikiisha mechi 15 tayari tunaenda kwenye playoffs. Nane bora. Tukitoka kwenye nane bora nusu finali. Kwa hiyo ukikosa umekosa. Hakuna mtu mrejeo, amekupiga mtu amekuamba kwenye regular season hii michezo 15 kwa kila timu. Kwa hiyo wewe ukikosa umejinyima mwenyewe. Tuko game week 3, kwa tunaenda game week 4 next week. Watu waendelee kufuatilia of course kwenye akaunti yetu ya Basketball DSM, yani Basketball DSM, yani Dar es Salaam. Ukienda humo utapata ratiba, utapata highlights, utapata kujua taarifa mbalimbali. Sisi kwetu tunashukuru na wadau waendelee kuja. Tupo Don Bosco Upanga. Soon marekebisho ya Don Bosco Oysterbay yanafanyika, tutahamia kwenye kiwanja cha Don Bosco Oysterbay pale Mbuyuni of course. Yeah.
Kwa sisi afisa habari Justin KESSY tunakushukuru sana. Tumezungumza mengi, lakini pia mtazamaji wa Stein TV kuna mengi ambayo moja kwa moja ameyajua. Kwako wewe ambaye bado unajiuliza kuja kushuhudia michuano ya basketball, basi unakosa mengi kama amezungumza hapa afisa habari. Langu ile Mohamed Defense, na nyuma kamera amesimama Deus Otonatus akihakikisha mambo yanakwenda vizuri kabisa. Asante.